Tasnia ya filamu ni kubwa sana. This is TZ Trends. Ilianzia wapi na sisi tuko na nani? Sister Monalisa, habari yako?
Safi mzima.
Safi, uko poa?
Nipo poa.
Naona ulikuwa una pressure kidogo juu ya ile tukio ambalo limetokea hapo.
We, mimi sitakagi masiara kabisa yani. Do, yani. Mimi na pressure yani. Kwa hiyo nikionaga kitu kidogo yani jamani fanyeni fanyeni yani basi yaishe tu, yameshaisha.
Anyways, tupe siri ya hiki ambacho umekianzisha, yani ilikuwaje kuwaje?
Ili tamasha la sanaa na filamu kwa wanawake wa Afrika, Awafest, African Women in Arts and Film Festival, limeanzia Marekani na limetokea kwenye tamasha mama ambalo ni the African Film Festival, ambapo mimi ni balozi wao, ni mmoja wa mabalozi kwa sababu wana mabalozi wengi Afrika. Kwa hiyo walivyokuja na wazo hili la festival ya wanawake, mimi nikaichungulia, nikaiona kama inafaa, yani nzuri, yani kuileta Tanzania. Kwa hiyo nikawaomba kama naweza kuiandaa hapa Tanzania, na wao wenyewe so far wamefurahishwa na utendaji wangu wa kazi, wakasema ya unaweza chukua. Kwa hiyo wamenikabidhi na nimelileta Tanzania. Kwa hiyo hili ni la Watanzania, ni la wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo tulichangamkie. Ndio.
Wewe ni muda mrefu sana upo kwenye industry ya filamu. Ukaaji wako kimya hapa kwa muda mrefu sana bila kuachia project unaashiria kitu gani?
Amna kukaa kimya bila kutoa filamu, sio kukaa kimya bila kufanya kazi za sanaa, kwa sababu bado unaendelea kufanya kazi kama kawaida, lakini filamu ndo hazitoki. Na miaka kama 4 au 3, kwa sababu nakumbuka filamu yangu ya mwisho nadhani itakuwa ni Daddy's Wedding. Kutokana tu na kwamba unaona soko lilivyoshuka, sasa huwezi kuinvest pesa nyingi kwenye kitu ambacho hujui unaenda kuuza wapi. Lakini so far so good. Naona kuna online distributors wengi ambao wanakuja, kwa hiyo inatia kidogo hamasa ya kutaka kuproduce kazi. Kwa hiyo hopefully mwaka huu au mwakani tutarudi rasmi kwenye kuproduce filamu. Nimemiss kikweli, hata mimi mwenyewe nimemiss sana yani kufanya kazi. Lakini sasa na tatizo, unajua the more unakuwa lazima pia ufanye mambo makubwa, so ufanye mambo ya sitting room chumbani. Kwa hiyo lazima ujue kabisa yani unavyoandaa uandae kitu ambacho mtu anasema yes, hii kazi nzuri. Kwa hiyo na yenyewe pia ni kazi pia, sio kazi rahisi.
Monalisa anachukua tuzo lakini project hazionekani. Inakuwaje kuwaje? Nini hasa ambacho wanakiangalia hao ambao wanatoa hizi tuzo?
Well, tuzo nyingi actually nimeshinda tuzo mbili ambazo nimeshinda na moja ya medali ni kwa ajili wamenitunukia tu kwa jinsi ambavyo nimekuwa kwenye industry.
Awafest ina umeelekezea sana kwenye kuinua wanawake wenzako. So far kwa wanaume inakuwaje?
Wanaume hatuwahitaji.
Yaani hawahitaji kabisa hata kufika pale.
Aha, yani wanaume mtatusamee, kazi zenu hatuzihitaji, ila tunawahitaji mje kutusupport, mje kuangalia sasa wanawake nao tunaweza, kazi zetu zikoje. Tunawahitaji kwenye kusupport, lakini kazi kama kazi tunahitaji za wanawake tu.
Monalisa ameonekana kwenye video ya Ben Pol kama video vixen. So far una mpango wa kuendelea kufanya I mean hizi issue au?
Kwanza mimi toka enzi hizo, yani watu wengi sana wameshawahi kuja, tunaomba ufanye hivi ufanye hivi, lakini Ben Pol peke yake ndo nimemkubalia. Nimemkubalia labda pengine na approach yake alivyokuja, lakini pia Ben Pol ni fan wangu mkubwa, na mimi pia napenda kazi zake jinsi anavyofanya, na hata ule wimbo nilivyousikiliza nikaona una mahadhi ambayo yanaendana endana hivi na mimi nilivyo. Kwa hiyo ina depend na mtu jinsi anavyokuja kunifuata, kwa sababu mimi ni mwigizaji na ile pia ni moja ya kazi ya uigizaji. Kwa hiyo sijaona kama kuna ubaya wote mimi kufanya, kama tu wimbo wenyewe unaendana na mimi.
Au vitu ambavyo natakiwa kufanya na naviweza kuvifanya. Siwezi kufanya vitu ambavyo wanafanya wakina fulani. That's it.
Diamond
Ndio ile mechi ya Chelsea aliyopigwa 6. Chelsea kapigwa 6-0 na Man City. Noma hiyo hiyo. Hilo.
Wanakutazama,
Hilo. Hilo la kwanza hilo. Kuna
wanakutazama. Bana, mashabiki wa Chelsea nafikiri mnamuona Monalisa jinsi ambavyo wanavyowakandia hapa. Ni hatari sana. Kama Diamond Platnumz anakuapproach ushow up kwenye video yake, utakubali au?
inategemea na approach yake na inategemea na wimbo wake kama nilivyosema, sio yeye tu, hata akitoka chipkizi inategemea yani. Yeah. Inategemea.
Bana, Sonia amefanya vizuri kwenye mitihani yake ya kidato cha 4. Kwanza hongera sana.
Asante.
Kuna hii issue ambayo inaendelea sasa hivi katika mtandao wa Instagram. Kuna video clip ambayo inamuonesha Kajala akicheza na mtoto wake wa Kitwek, tunasema hivyo. Wewe kiupande wako unaona ni sawa ama la? Kwa sababu ukizingatia Sonia na Paula walikuwa ni marafiki sana, lakini Paula pia hakufanya vizuri kwenye mitihani ya kidato cha 4. Na kutokana na comments za mashabiki ambao wana comment pale wanasema mama anamfundisha vibaya mtoto wake, it means wanasema anamfundisha kudanga, kwa Kiswahili tunasema hivyo. Wewe unaona ni sawa kwa hichi ambacho kimefanyika katika mtandao wa Instagram kupost ile clip akicheza na mwanae?
Haji Manara ni msemaji wa Simba. Mimi Monalisa ni msemaji wa familia yangu na si familia ya mtu mwingine. Hivyo tu.
Kwa hiyo hutozungumzia.
Hainihusu. Hainihusu.
Sonia anaimba vipi kuhusu kusupport kipaji chake
Anamsupport. Sonia hajaanza kuimba jana wala juzi. Anamsupport, nampeleka shule, anasoma Joet na shule yake pale Oyster Bay, anamtrain vocal. Anamtrain vocal.
ya Steve?
Vocal yani vocal. Anamtrain vocal. Lakini pia ana play piano. Yeah, muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi namsupport kwa sababu najua ni hobby yake, anapenda. Lakini kwa sasa ataendelea tu kuimba imba, yani chooni, sitting room, sehemu tu hivi, lakini sio kuichukulia yani serious hivyo mpaka amalize shule. Shule sijui atamaliza lini, sababu elimu haina mwisho, lakini ukifika yani kipindi fulani hivi naweza kaambia okay, unahitaji kufanya kama hobby, not bad, music pays, why not? Fanya.
Inakuwaga vipi Sonia asipokuwepo nyumbani? Kwa sababu nahisi huwa kunakuwaga kumepoza sana.
Kupooza mimi sidhani. Yani Sonia katika watu ambao hautoweza, yani haumisi ni Sonia, kwa sababu kwanza she sleeps a lot. Kwa hiyo whether she's in or not, yani wewe sawa tu. Yani mtu ambaye unaweza kummisi nyumbani ni Kenzo, kwa sababu Kenzo he's all over the place, yani nanonia, nanonia. Yani kila mtu. Junior ni mtu mpole, yani yeye akishakaa kwenye kompyuta yake game, kamaliza atacheza game, yani yeye anabadilisha game tu, game za hivi, game za hivi, game za hivi, yani mpaka utasema Junior toka nje, toka nje baba, akacheza hata mpira.
Kamaliza.
Atatoka nje ndo atacheza, atarudi. Kwa hiyo yani watoto wangu mimi wengi ndo wapole, yani hiki cha mwisho hiki ndo hatari, kwa sababu si ndo alijua, ndo mtoto uzeni, ndo ananikopesha.
Fujo zote.
Lakini Sonia bwana akiamua sasa siku sasa anataka kuimba, ndo watu wote mtazima TV, mtazima radio, msimumsikize hata imba. Nadhani anakuaga na nani na list yake kabisa, playlist. Akimaliza basi amemaliza na sisi tunapumua.
Okay, tuwaombe watokee katika Awafest. Hao ambao wanatazama TZ Trends nao pia uambiwe subscribe.
Jamani, yani mkuje. Mkuje, mkuje jamani, tunawakaribisha sana sana sana. Tamasha la Awafest ni tamasha letu sisi, ni tamasha ambalo halibagui, ni mwanamke ambaye yupo kwenye sanaa ya aina yoyote, unafanya filamu pia unakaribishwa sana kusubmit filamu yako kabla ya tarehe 10. Na wewe ambaye unafanya kazi za sanaa, unataka kuchukua banda kwa ajili Ya kuonyesha sanaa zako, unakaribishwa kabla ya tarehe 10. Jiandikishe. Unaweza kujiandikisha kupitia namba za simu au kupitia email info@awafest.org. Namba za simu utazipata kwenye page yangu ya Instagram au page ya Natasha Mamvi. Au una swali lolote zaidi unaweza kuniandikia hapo, kanitag au kani DM au kanitumia email au katuma hata email ambayo ipo pale kwenye page yangu juu, click tu au vyovyote vile.